Kuna sitofahamu ambayo sielewi. Basi nikaona wale wakaitana mle ndani wakazungumza kama dakika 10 hivi. Baadaye yule mwanamke akatoka. Akaniambia, bwana, mimi nimekuita kwa kitu kimoja. Mimi bwana nimegairi kuanzia leo kuolewa na wewe. Nilishtuka sana kwa kweli.
Sababu?
Nikamwambia sababu gani? Anambia sababu nyingi, lakini kubwa zaidi, kwanza wewe ni mtu nusu.
Well, tumekutana na Bwana Jackson Peter. Bwana Jackson Peter ni mmoja pia kati ya mwanaume ambaye amejiunga na ile shirika la wanaume wanaopitia changamoto katika ndoa zao. Kikubwa hasa ambacho kimemsibu Bwana Jackson ni kwamba ameshindwa kufunga ndoa na mchumba wake kutokana na kwamba amemwambia wewe
Mtu nusu.
ni mtu nusu, kutokana na maumbile yake jinsi alivyo. Tupate kumsikiliza Bwana Jackson.
Naam.
Mambo vipi?
Safi kabisa dada.
Bana, pole kwa changamoto.
Nashukuru dada yangu.
Ilikuwaje? Hebu tueleze mkasa mzima tangia unaanza kuapproach mchumba wako mpaka unakuwa naye katika mahusiano na pale unapotaka kufunga ndoa inapotokea hiyo changamoto.
Ni kweli mimi baada ya kuwa nimefika wakati wa mimi kuanza kujitegemea, baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na mwenzangu, basi nikaanza kufanya utaratibu wa kutafuta mtu ambaye nitakuja kuishi naye kwenye maisha, kwa maana ya kwamba kama mume na mke. Kweli nilifanya huo utaratibu, nikaja nikampata binti mmoja kutoka huko Sumbawanga. Alikuwa anaishi Dar es Salaam hapa na ndugu zake pia wako hapa, wazazi wake walikuwa wawili wako mikoani, ila hapa alikuwa na wajomba zake na shangazi zake. Basi mimi dada tukaongea mengi, kubwa zaidi nikamwambia mimi nataka tuishi kama mume na mke, kwa maana kwa mimi nimekupenda, sasa kama uko tayari basi taratibu zingine ziendelee. Akaonesha huo tayari. Akasema basi haina shida, cha muhimu wewe unatakiwa tu, kwa sababu hapa Dar es Salaam na ndugu zangu wengine, basi fanya utaratibu uje waone baadhi ya ndugu zangu wako hapa. Swala la wazazi kule ni mbali. Tukashauriana vizuri sana. Basi kweli taratibu zikaendelea, tukatuma washenga kule, wakaenda kule, tukapangiwa mahali kwamba ni 600,000. Ile 600,000 sikuwa nayo keshi, ila tukaambia tunaweza tukaleta nusu. Basi zile sema zile nusu, taratibu zikaendelea zikapelekwa
Ambaye ilipelekwa kiasi gani?
300,000.
Okay.
300,000. Baada ya kupeleka 300,000, mambo mengine yakawa yanaendelea sasa, wana ndugu na huku taratibu za kuandaa ile sherehe sasa. Sasa dakika za mwisho yule mwanamke ananipigia simu, bwana njoo. Basi nikaenda kwa sababu ni mwenzangu, sikuwa na shaka lolote, labda katika mwendelezo wa kuyafanya mambo yote yawe mazuri zaidi. Baada ya kufika pale, kakuta shangazi yake yuko ndani kule na wajomba zake wengine. Basi nikamwambia mimi, basi shangazi akatoa karibu mkwe na nini. Lakini kaanza kuona dalili, mbona kama sio kawaida. Zamani nilikuwa nikija hapa kidogo kuna uchangamfu na nini. Lakini mara hii nimekuja naona kama vile kuna sitofahamu ambayo sielewi. Basi nikaona wale wakaitana mle ndani wakazungumza kama dakika 10 hivi. Baadaye yule mwanamke akatoka. Akaniambia, bwana mimi nimekuita kwa kitu kimoja. Mimi bwana nimegairi kuanzia leo kuolewa na wewe. Nilishtuka sana kwa kweli.
Sababu?
Nikamwambia sababu gani? Anambia sababu nyingi, lakini kubwa zaidi, kwanza wewe ni mtu nusu, jambo la kwanza, lakini pia siwezi kuolewa na mtu mlemavu kama wewe. Mimi hadhi yangu ni kubwa sana. Sisi kwetu mtu kuolewa na mtu kama wewe ni aibu kubwa na pia ni laana katika koo zetu. Kwa hiyo sasa nimekuita ukae ukijua hilo, mambo mengine ya kurudishiwa mali zako yatafanyika. Basi nilishtuka sana, nikashindwa kuelewa ni nani ambaye naweza nikamuita kanitetea. Basi nikaamua kuondoka. Kufika nyumbani nikamuita, nikakaa kama siku mbili. Yule bibi naye hanipigi tena simu na mimi wala sijapiga simu. Ikabidi niwasiliane na ndugu zangu, nikawaeleza. Wakaniambia basi kama mwanamke amegairi kwa dosari aliyosema yeye, huwezi kumbadilisha. Cha muhimu ni wewe sasa uanze kudai mali yako. Jinsi gani watakurudishia.
Basi nikamwita yule mshenga nikamweleza, naye akashtuka kama nilikuwa sijamwambia mshenga. Alishtuka sana. Basi akafanya taratibu, akatafuta watu wengine wakaenda kule kwao. Akamwambia ni kweli imekuwa ni hivyo, kama hivyo uelezeni yule bwana na ndivyo ilivyo, hakuna badiliko lolote. Basi pesa vipi? Basi pesa itarudishwa. Basi kaendaenda kaendaenda, baadaye ile hela wakairudisha nusu nusu, baadaye kwa umemalizia yote, unaona.
Pole. Wakati uko sasa katika kipindi cha upenzi na mpenzi wako, unajua kuna wakati mnaozungumza mkiwa wapenzi, labda ulishawahi kumuuliza labda hivi maumbile yangu au jinsi nilivyo hivi ni changamoto, I mean hii changamoto ambayo nilikopo nayo umenikubali kama nilivyo kabla hujapeleka mahari, au unahisi labda atakuwa amejazwa maneno ndio maana akaamua kuachana na, unahisi chanzo kilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa kabla sijamuoa ni sisi watu wenye ulemavu huwa tunapenda yule ambaye unamhitaji akueleze wazi, bwana, kweli uko tayari kuwa na mimi? Anakuambia mimi sina shida. Kikubwa ni kwamba wewe uwe na uwezo tu wa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Hilo ndio kubwa. Kama na uko wewe ni mbovu, basi huna sifa ya kuwa mwanaume.
Okay.
Lakini kama wewe una sifa ya kuwa mwanaume ndani ya ndoa, haina shida.
Ndio.
Kwa cha muhimu ni kwamba wewe hilo. Lakini kuhusu habari za maumbile, mimi mwenyewe ni mtu naweza nikalemaa muda wote. Ananiambia hivyo.
Okay.
Basi nikajiaminisha ni hivyo. Kwa hiyo cha muhimu wewe endelea tu taratibu, hakuna shida.
Okay.
Lakini sasa baadaye, baada ya kuendaenda sana, nikaja nikagundua kwamba kuna maneno yaliingia pale katikati, unaona? Kuna maneno yaliingia pale katikati pande wa ndugu na ndugu. Wengine wakawa wanasema huyu bwana hafai, si utampeleka wapi? Yaani maneno mengi tu ya kukashifiwa.
Na kabla ya nataka kufahamu, kabla ya kupeleka posa na vitu vingine, mlishawahi kuwa wapenzi, mlishawahi kuishi kwenye nyumba moja, mlishawahi kushiriki vitendo vya ndoa, kila kitu na ikawa kila kitu kiko sawa?
Tulishawahi kushiriki kama mara 7 au 8 hivi.
Okay. Na hakuwa na comment yoyote mbaya kutokana na pengine Okay, sawa.
Anakuja. Hakuna shida yote. Yeye mwenyewe pia aliridhika na mimi. Na mbaya zaidi hata yeye mwenyewe pia aliniambia kwamba bwana, mimi kuna watu wengine wamelemaa mpaka wamelemaa viungo vyote. Kwa hiyo mimi mpaka nijiridhishe.
Okay.
Basi nikasema haina shida. Kwa sababu naweza nikasema unioe kumbe na chini umelemaa. Nataka nijiridhishe mara kadhaa.
Eti nataka nijiridhishe.
Kwa hiyo nikamwambia haina shida.
Ndio.
Kwa sababu anasema nishawahi kupata hizo kesi. Mtu anasema wanafunga ndoa, mwisho wa siku kumbe mwanamume mwenyewe ni mbovu, hafanyi kazi, baadaye inakuwa ni shida, umeshafunga ndoa na nini. Lakini mimi nataka nijiridhishe.
Ndio.
Nikamwambia haina shida. Amara aliridhika na mimi. Na ndio maana mpaka tukafikia hatua ya kupeka zile posa.
Okay.
Lakini baadaye kwa sababu binti mwenyewe alikuwa ni binti mzuri mrembo, yawezekana labda maneno mengine alipita na watu wengine labda walikuja pale, basi ndio hivyo akabadilisha moyo.
Okay. Sawa. Baada ya kupitia hiyo changamoto ndo uliamua kujiunga na hili shirika au ni nani ambaye alikushawishi pengine ukajiunga na hili shirika la wanaume ambao wanapitia changamoto majumbani?
Sasa kwanza siku moja nikiwa Mwanza kwenye daladala, huyu rais wa wanaume huyu nilimsikia kwenye chombo kimoja cha habari akielezea jinsi gani wanaume wanapopitia changamoto mbalimbali, ukatili wa kijinsia, unyanyasaji.
Ndio.
Alieleza mambo mengi sana. Na katika maelezo yake mengi na akatoa namba za simu. Mimi nikanoti ile namba, nikasema basi nikifika Dar es Salaam nitamtafuta.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam, na bahati nzuri na yeye kwa sababu alikuwa anakaa maeneo ya huku huku, basi ikawa rahisi mimi kukutana naye, nikamuelezea alionikuta. Akaniambia, ndugu yangu usijali, hayo yako mengi. Nina kesi kama hizo nyingi. Wewe si unasema ni mlemavu wewe, hata kuna wazima wamefanyiwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo usijali kabisa. Yaani hilo ondoa kabisa. Hasa kitendo cha kukaa na rais akawa ananishauri, anakuja nyumbani, tunabadilishana mawazo, akawa ananijenga kisaikolojia. Akanitolea mfano na mtu mwingine ambaye ashafanyiwa hivyo, ambaye hana ulemavu wala hana mtu nusu, yuko vizuri tu, lakini kakatiliwa na yeye.
Okay.
Baada ya kukatiliwa na yeye, naye akamfuata, sababu na yule jamaa ndiye alifikia hatua ambayo anataka kujiua. Lakini baada ya kugundua kama yule naye alifanyiwa vile, akamfuata, akampa na ushauri na elimu na counseling na nini. Kwa kweli mimi nalishukuru hili shirika kupitia mheshimiwa huyu rais, amenisaidia. Kwa sababu sisi binadamu huwa tuna sio wazuri, kwa sababu Kwanza ni aibu mtu kufanya ni fedheha. Mtu unafanya taratibu zote, watu wote washajua, washaandaa taratibu mbalimbali za kufanya hii sherehe iendelee. Mtu anakuja na kubadilikia dakika za mwisho. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Huyu bwana rais wa wanaume anafanya kazi kubwa sana kabisa.
Okay. Sawa. Vipi sasa baada ya kuzungumza na rais ukahil na sasa hivi unaendelea vizuri? Umeshaingia sasa kwenye mahusiano au kuna mtu ambaye ni mpenzi wako ambaye?
Ilibidi nitulie kwanza, nitulize kichwa hapo nianze kuangalia mambo yanaendaje. Sasa hivi sijaoa bado. Ila niko katika taratibu za kutafuta mtu.
Na una umri gani sasa?
Na umri wa miaka 34.
Okay, sawa.
Kwa nipo katika taratibu za kutafuta, sijapata. Kwa nataka nitafute.
Okay. Sawa. Unawaambiaje vijana kuhusiana na kumjaji mtu kutokana na maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba? Na lakini pia ukiachana na hiyo, changamoto ipi kubwa hasa ambayo mnaipata wakati unapokuwa kama hivyo unatafuta mchumba, unamtafuta mwenza wa kuishi naye?
Changamoto kubwa ni kwamba inakuwa ni kubwa kwa sababu watu wengi wanaangalia maslahi. Maisha sasa hivi ni pesa.
Ndio.
Ukienda kumapproach mtu kama anataka nikuoe, kitu cha kwanza anaangalia una nini mkononi, unafanya kazi gani, una kitu gani yani. Yaani kwa kifupi ni kwamba watu wanaangalia pesa kuliko upendo zaidi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunakumbana nao sisi watu wenye ulemavu. Unapotaka kwenda kumfanya kitu kama hicho itatutokea sana. Ni kubwa sana. Vipato zaidi wanatuangalia. Kama una kipato kizuri, kila kitu kinaenda vizuri.
Na vipi kuhusiana na judgmental wanapokujaji, pengine inavyoonekana hivi mwingine anaweza akahisi labda mambo yetu yale hauwezi kufanya vizuri na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nataka niseme kwamba binadamu usimwangalie kwa kumwangalia kama ulivyo. Mimi ni binadamu kama wewe, japokuwa tumetofautiana Mungu.
Kabisa.
Ili unajua ulemavu ni staili. Yaani ulemavu ni staili. Mungu aliumba katika hali ya, kuna mwingine anatambaa. Hii ni staili hiyo. Unaona? Kwa hiyo sasa mtu asije kama hukumu mtu, yule yuko vile. Hapana. Yule mtu ana haki kama ulivyo unavyo na haki wewe. Anastahili kuoa, anastahili kupata watoto, anastahili heshima, anastahili vitu vyote vizuri ambavyo kama wewe unavyotaka kuwa navyo. Kwa hizi changamoto tusiziweke, badala yake tuangalie, je, yule mtu ana utu? Unaona? Yaani ubinadamu utangulie zaidi kuliko maslahi. Kwa sababu haya ni maisha, leo mimi niko hivi, kesho inaweza kawa ni hivi. Lakini pia usimhukumu mtu akumuona. Unaona? Tunzie heshima yake, taratibu zingi ziendelee za maisha, sababu haya ni maisha tu, lakini upendo ni kitu bora zaidi. Kwa mimi ninachoomba tu ni kwamba wananchi na watu wote wasilete ubaguzi. Ubaguzi kwenye jinsia haufai, ukatili haustahili kuwepo. Sisi wote ni binadamu. Tupeane heshima, tupeane nafasi. Kama ni jambo la kufanikiwa mtu afanye mwenyewe. Sasa unakuta mtu mwingine anaingiza maneno. Kama mimi mchumba wangu alikuwa ananipenda sana, lakini kwa sababu binadamu tu chuki zao na nini, si waliona nini kwangu, hata mimi nashinda kuelewa mpaka leo. Kwa hivyo dada, kwa hiyo ni changamoto ni nyingi sana.
Okay.
Mpaka inaumia roho sana kwa kweli.
Bana, pole. Na tunakutakia kila laheri.
Asante sana.
Basi pengine tutakapokuja tena wakati mwingine, kwa sababu huwa ni utaratibu wetu, tunaoga tunakuja tunazungumza na vitu vingine kama tuwe tuna feedback nzuri kutoka kwako.
Nashukuru sana dada yangu mpendwa, tuko pamoja. Naamini utakuta habari mpya zingine.
Haya, asante sana.
Asante sana.